Waswahili huwa wanasema ya kwamba hii inaitwa vuta ni kuvute, ama mwenye kisu kikali ndiye ambaye anakwenda kula nyama. Hiki ndicho kitu ambacho kinaendelea baina ya viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya uongozi wa wananchi Yanga, kwa kile ambacho kinadaiwa ya kwamba kuna uhuni umefanyika kuhusiana na usajili wa moja ya wachezaji ambao walikuwa wakija nchini Tanzania kwa ajili ya kumalizia taratibu zote za usajili kwenye klabu yake husika. Mchezo mzima umefanywa ndani ya uwanja wa Nyerere International Airport ama kwenye uwanja mkubwa wa ndege jijini Dar es Salaam, ambapo tunaambiwa ya kwamba mmoja ya wachezaji wa wananchi Yanga alikuwa akija nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha taratibu zote za usajili, lakini kuna kitu ambacho kimefanyika na uongozi wa Simba Sports Club, kitu ambacho watu wengi wanasema ya kwamba huu ni uhuni ambao umefanywa na uongozi wa Simba mara baada ya mchezaji huyo kuweza kuchukuliwa na kupelekwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na huenda siku za hivi karibuni mchezaji huyo akatambulishwa kama ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Awali tulisikia ya kwamba hii siku ya leo wananchi Yanga wanakwenda kutambulisha mchezaji ambaye atakwenda kuvaa jezi nambari 6, lakini mpaka hivi sasa Yanga wapo kimya, hawajaweza kumtangaza mchezaji huyo na kudaiwa ya kwamba Simba Sports Club wamemteka mchezaji huyo na kuweza kumpa kitita cha pesa ili aweze kusaini mkataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wengi wamefuatilia kwamba ni mchezaji gani huyo ambaye ameweza kubadili gia angani, lakini wengi wamegundua kwamba mchezaji huyo ni Fabrice Ngoma, mchezaji raia kutokea nchini Kongo, ndiye ambaye ameweza kuleta jeuri na kuelekea kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda siku za hivi karibuni tukamshuhudia mchezaji huyo akitambulishwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hakika huu unaitwa ni umafia, nguvu ya pesa imeweza kutumika kumshawishi mchezaji huyo kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Bana, nini maoni yako? Simba wamefanya vizuri ama Yanga ni wazembe? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zote za michezo na burudani kila siku masaa 24. Ni Fabrice Ngoma ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.